Je, umewahi kuota wewe ni tajiri? Yaani kwenye ndoto unaona ukiwa tajiri, unaona ukiwa na maisha mazuri, licha ya magumu unayepitia, maisha ya uchochole unayeishi, lakini kwenye ndoto unaona ukiwa tajiri. Basi ndoto hii inamaanisha nini? Jambo la kwanza, inakuzungumzia, inakuashiria kwamba una maisha mazuri mbele. Una maisha mazuri, kuna maisha mazuri yanakuja, kwamba usikate tamaa, kuna mazuri yaja. Una maisha mazuri, uko na bright future, kesho yako ni nzuri. Jambo la pili, inamaanisha kwamba utafaulu kwa kile unachofanya, waenda kufaulu. Kwa hiyo usiogope, tia bidii. Ya tatu, inamaanisha kwamba utamiliki milki zako. Unaenda kumiliki milki yako. Chochote ambacho ni cha kwako waenda kumiliki, hivyo usiogope. Jambo la nne, inakuashiria ya kwamba kama wewe ni mfanyabiashara, basi waenda kupata upenyo katika ulingo wa biashara. Utapata biashara yako itapenya, utafaulu katika biashara, usikate tamaa. Jambo la tano, inamaanisha kwamba utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Utukufu wa Mungu unaenda kuzuka kwa maisha yako. Kwa hiyo endelea kumtegemea Mungu, endelea kumwangalia Mungu, mambo yatakuwa sawa. Na ya mwisho inamaanisha kwamba unaenda kufaulu na Mungu anaenda kupanua mipaka yako. Waenda kufaulu na Mungu anaenda kupanua mipaka yako. Kwa hiyo licha ya magumu unapitia, matatizo unapitia, usiogope. Kama umeota ndoto hii, unaona ukiwa tajiri una maisha mazuri katika ndoto, basi kesho yako ni kubwa. Mchungaji wako Peter Shama Njihia. Kumbuka kusubscribe kwa channel hii na ulike, weza kushare pia na utabarikiwa. Usisahau Yesu bado yupo. Shalom.